Kunako medani za kimichezo, karibu sana mtazamaji wa VOT Media, tuangazie habari hii kubwa na yenye majonzi hususan kwa mashabiki, wanachama pamoja na viongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kutokana na taarifa tu ambayo inahusiana na kifo cha mchezaji wa zamani wa timu hiyo ambaye alifahamika kwa majina ya Abdul Maneno Kibavu. Habari kamili inasema kwamba nyota wa zamani wa Yanga afariki dunia. Mchezaji wa zamani wa Yanga Africa Abdul Maneno Kibavu amefariki dunia. Habari hii imethibitishwa na mchezaji mwenzie wa zamani wa Yanga aliyefahamika kwa majina ya Idi Moshi Mnyamwezi ambaye amethibitisha kufariki dunia kwa Kibavu ambaye alitamba na klabu ya Yanga kwa miaka ya 1990 mpaka mwanzoni mwa miaka ya 2000. Kibavu alikuwa na uwezo mkubwa wa kumiliki dimba la kati wakati huo akisakata kandanda la soka la hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa pamoja tunasema Mungu aiweke roho ya marehemu Abdul Maneno Kibavu mahali pema peponi. Ukija kwenye upande wa comments, wadau mbalimbali wa soka pia wameonyesha kusikitishwa lakini pia kuguswa na taarifa hii ya kifo cha mchezaji huyu Kibavu ambaye alifanya vizuri sana na klabu hii ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Moja kati ya mdau ambaye amekuja kutoa maoni yake hapa ameandika kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Poleni sana wanayanga na poleni sana familia ya marehemu na poleni jamaa zake wote wa karibu na Tanzania kwa ujumla. Huyu ndugu yetu anaitwa Omaru Edji. Lakini mwingine ameandika RIP, kwa maana ya kwamba rest in peace, apumzike kwa amani ndugu yetu Kibavu. Maoni ya mdau mwingine amekuja ameandika may his soul rest in peace, apumzike kwa amani Kibavu. Mwingine ameandika father pumzika kwa amani. Kaweka na emoji ya majonzi kuonesha kwamba taarifa hii imemuhuzunisha kweli, na anaonekana alikuwa anamfuatilia sana toka enzi hizo hadi hapa ambapo mauti imeweza kumfika. Lakini mwingine ameandika mwamba alikuwa sana kina Debora, ameandika kina Debora 10 alafu akacheka. Yaani amemfananisha na yule mchezaji wa Simba ambaye amesajiliwa msimu huu wa 2024 2025, maarufu kama Debora. Kwa hiyo Kibavu mmoja ni sawa na kina Debora 10 kwa maoni ya mdau huyu ambaye amekuja kuandika hapa pia kwenye comments. Mwingine ameandika RIP Kamanda. Mwingine ameandika kazi ya Mungu haina makosa, apumzike pema peponi. Haya ni baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine wameonyesha kusikitishwa na kuguswa na msiba huu wa nyota wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ndugu yetu ambaye alifahamika kwa majina ya Abdul Maneno Kibavu, ambaye amefariki dunia siku ya hii leo. Pengine wewe pia una kipi hasa cha kutusimulia kuhusiana na ambavyo unamfahamu nyota huyu wa soka ambaye alitamba zaidi kwenye miaka ya 90 mpaka mwanzoni mwa miaka ya 2000? Natamani nione maoni yako hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasa na hizi ni updates za sports kutoka hapa VOT Media. Nikusihi uendelee kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, X, Facebook, TikTok kwa jina la VOT Media, lakini pia hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Asante nyingi pia ziende kwa Mama Sabrina Fashion, wako mtaa Kaluta pale Mwanza mjini. Wamejikita zaidi katika kuuza bidhaa mbalimbali ambazo zinaweza zikatumika zaidi katika kuremba maskani yako. Kwa heri.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, Flyer, company profile, documentary za video na sauti, sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.